Dalili ya nne, hofu. Kishindo cha wakoma. Mungu aliweza kutumia kishindo kikubwa, watu dhaifu wakoma. Mungu aliweza kusababisha kishindo cha ajabu kilichowatisha maadui zao. Hadi kuna nyimbo zinaimba kishindo cha wakoma. Ukiona Mungu anaanza kupandikiza hofu kwa maadui zako, ni ishara anaenda kuangamiza maadui zako, na yuko upande wako, amekubali kupigana vita hiyo pamoja na wewe. Dalili ya tano, anatia giza ama upofu. Ukisoma Nabii Elisha aliweza kuomba watu wengi wakapata upofu, wanajeshi ambao walikuwa wamekuja kumwataki. Mtumishi wake alikuwa amini kama walio upande wao ni wengi kuliko walio upande wa adui, hadi Nabii Elisha alipomwombea neema maalumu mtu wake wa karibu aweze kuona jopo la malaika waliomzunguka. Hata kipindi cha Sodoma na Gomora, wale watu waovu walipotaka kuivamia familia ya Lutu, malaika waliwapiga pigo la upofu.